Hi viewers, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana jamani, mambo vipi? Zatoka jana, naendeleaje? Nilikuwa nataka niwashirikishe ugonjwa wa coccidiosis. Ugonjwa wa coccidiosis jamani, unasumbua ukiingia bandani, usiombe uingie bandani kwako. Yaani huu ugonjwa ukiingia bandani kwako my friend, hey, utajua hujui. Na tatizo jingine tulilonalo ni kwamba dawa hizi za dukani sio zote ni dawa halisi. Hizi dawa za dukani bwana, kuna nyingine tunapigwa. Unampa kuku, anakunywa, anamaliza dozi, lakini hali ni ile ile. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. So, nachotaka kukuambia hapa ni kwamba yani ugonjwa huu wa coccidiosis kwanza unasababishwa na bakteria ambaye anaitwa au anasababishwa na bakteria ametoka kwenye kundi la protozoa. Anasababishwa na mdudu mmoja anaitwa Ostic. Majina haya sasa jamani kutamka ni kazi. Anasababishwa na mdudu ambaye anaitwa kitu kama hicho. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi kutunza banda lako na kuwatunza kuku wako katika hali ya usafi sana, kwa sababu unyevu unyevu bandani na uchafu ndo sababu kubwa ya kusababisha hiyo coccidiosis. Na coccidiosis inapoingia bandani utajua kwamba ugonjwa umeingia hapo. Hawa kuku wanaharisha kinyesi cha ugolo au damu. Yaani ikizidi sana anaharisha hadi damu. Kwa hiyo sasa wewe ni vizuri sana uwe hata ukiona tu katone kwenye damu hivi, ukaona tu kitone cha damu kwenye kinyesi, fanyia kazi haraka sana. Watenge na uanze kuwanywesha, na wengine uwanyweshe kama kinga, ili kwamba wasikupeleke mbali sana. Kwa hiyo ugonjwa huu unatibiwa na dawa nyingi ambazo nimeshazungumza kwenye video iliyotangulia, pamoja na Amprolium. Lakini kama ni Amprolium unanunua Amprolium kutoka Holland. Hiyo ndo mimi naitumiaga na iko makini. Zingine sijui. Lakini pia kwa dawa za asili coccidiosis inatibiwa na majani ya mpapai. Majani ya mpapai. Majani ya mpapai yana kazi nyingi, lakini coccidiosis ni kiboko yake. Majani ya mpapai, kuna namna nyingi za kuwapatia hayo majani ya mpapai kuku wako. Unaweza ukasaga, ukayaweka kwenye maji, maji yale ukayalaza, siku ya pili unawapa, kwa sababu kusudi ile dawa ichujiane vizuri, yani apate ile dawa halisi. Au unaweza ukawawekea tu. Hello viewers, naposema majani ya mpapai ni dawa kwa kutibu coccidiosis. Majani ninayozungumzia ndio haya hapa. Haya majani haya mabichi haya. Sasa haya hata ukitoa hiki, ukatoa haya ukayafunga hivi afu ukaning'iniza kwenye chumba cha kuku au kwenye banda la kuku, wanakula sana. Na ili waweze kula vizuri lazima uwazoeshe kula majani wanapofika miezi mitatu kuku wako. Nazungumzia Sasso, nazungumzia na broiler. Kuku wa kienyeji sina shida nao sana, wao wanakulaga tu majani kwa kawaida. Kwa hiyo sasa unapotumia majani ya mpapai, kwa hiyo unaweza ukawafungia hivi au ukayachukua haya majani ukayasaga au ukayatwanga vizuri sana, alafu ukayaloweka kwenye maji, kwa mfano ukiweka kwenye maji jioni ya leo, kesho asubuhi ndio unagawanyishia vyumbani. Wakimaliza yale mpaka siku inayofuata tena unawajazia tena maji yale, unayamwaga yale waliokunywa yale wanayamwaga, yani kama yalibaki machicha nini unayamwaga, unawawekea mengine mapya. Kila siku jioni unaloweka unawapa siku ya pili asubuhi. Jioni unaloweka unawapa siku ya pili asubuhi. Endapo mchana watamaliza utawapa maji ya kawaida labda na DCP. Lakini wakishamaliza tu yale usirudie tena kuwapa. Siku ya pili pia unawapa, siku ya tatu mpaka siku 5 au 7 dozi. Baada ya hapo endelea kuwaangalia, utaona maendeleo yake.
Mimi waga nikikuletea hapa kitu ujue nimeshakifanyia kazi. Sikurupukagi, kiukweli sikurupukagi. Ukiona nimekupatia kitu, nimekwambia hiki fanya hivi, fanya hivi, ujue nimekitumia sana. Na mjani wa mapapai una mambo mengi. Mjani wa mapapai una mambo mengi, ni tiba kwa mambo mengi, hata kwa binadamu, lakini ni tiba kwa mifugo, ni tiba nyingi sana majani ya mapapai. Hata mbegu za mapapai pia ni tiba kubwa sana. Kwa hiyo ninapokuambia kitu nakuwa tayari nimeshakifanyia kazi. Kwa hiyo na wewe unaweza ukayaandaa, aidha unaweza ukasaga kwenye blender au ukakatakata tu hivi kama unavyokatakata mboga ya majani alafu ukaloweka. Vyovyote vile unavyoweza kutengeneza, unaweza kutengeneza. Nimekuja hapa ili nikuonyeshe huu mti wa mpapai ambao ni mbichi. Nafikiri unayaona haya. Nayaona vizuri. Kwa hiyo utatumia haya ili kwamba uweze kutibu kuku wako. Ni vizuri kuanza kuwapa haya kabla hawajaanza kuugua, maana wanasema prevention is better than cure. Kwa hiyo ni vizuri kuanza kuwapa haya kabla hawajaugua. Na alafu unapowapa majani ya mimea ya majani au dawa za mimea, usichanganye na dawa za madukani. Vitu viwili haviendi pamoja. Usianze kuwapa chanjo, umemaliza chanjo, leo umewapa chanjo, kesho unawapa mapapai. Lazima uwavutie interval kidogo, yaani kuwe na kamuda kidogo hapo. Usiwachanganyie zote kwa pamoja. Sijui kama tunaelewana. Kama utakuwa na swali na hujanielewa, basi wewe utapita huko utaniambia. Sawa bwana ndugu yangu? Uta comment hapo alafu nitakusikiliza na kukusaidia. So, asante.